Tabia za mtu wa kumwabudu Mungu, lazima kwanza uwe ni mtu unayemuomba Mungu. Lakini kwenye kuimba na maombi, jamani, ni kazi ngumu. Bwana asifiwe. Yaani maombi na kuimba, yaani mtu anaweza kacheza kweli saizi hapa, lakini mwambie sasa jamani tusimame tumuombe Mungu, atasinzia kwenye kiti hapo, utashangaa. Wewe ambaye unaomba saa moja na mwingine anaomba nusu saa, mmeachana. Yule anayeomba masaa mawili na wewe ukaomba saa moja, mmeachana. Na ufahamu wa mambo ya rohoni, kadiri unaposogea na ndivyo utakavyozidi kujua, utakavyozidi kujua, utakavyokuja zidi kujua. Na ndio maana nasema mtu wa rohoni na wa mwilini hawezi kuelewana. Mwenzako anaomba masaa mawili atakuja ataniona mimi wa nyuma kwamba huyu hapa kuna 1 2 3. Lakini akiniambia nitambishia, kwa sababu mimi ni kipofu. Pale mahali alipofikia yule mwenzangu mimi sijafikia. Bwana asifiwe. Na ndivyo ambavyo tunaendelea kwenye hii huduma ya kumsifu Mungu pamoja na kuabudu. Na wewe mwenzangu ambaye uko nyumbani, jiandae ili tukikaa hapa mahali tumruhusu Roho Mtakatifu atembee atuhudumie. Na ndio maana wakati mwingine tunakuja, unakuja, unarudi hivyo hivyo, na Jumapili na Jumanne na Jumamosi, yani hakuna kitu kinachoongezeka, yani uko vile vile mwaka mmoja. Tumuombe Mungu atupe maombi, tumuombe Mungu ili tuwe tuna maombi ya matokeo. Bwana asifiwe. Yani isiwe desturi. Bwana asifiwe. Isiwe desturi kwamba tunaomba niko vile vile, naomba, naomba, ni naomba dakika 5 mwaka mmoja, mwezi mmoja, naomba dakika 5, baadaye utaomba, utalala bila kuomba, na uwezo ukawa na mzigo kabisa hata na maisha yako mwenyewe. Kumbe mtu anayetakiwa abebe mzigo ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hamna mtu atakaye kubebea wewe mzigo. Yaani mimi nina watoto wangu ambao kati ya mtoto yule na yule najua yule mtoto anahitaji msaada wa Mungu. Sasa nani atakaye nibebea mimi? Aanze kumwombea mtoto wangu mimi mwenye mtoto sina mzigo. Bwana asifiwe. Nipo kanisani nina tatizo, unaumwa. Unaumwa, njoo tufanye maombi. Alhamisi, Jumatano, Ijumaa njoo. Ukiombewa ukirudi umerudi. Yaani hapo tena unasubiri uje utangaziwe kwamba siku fulani tena njoo, siku fulani tena njoo. Ukiombewa umemaliza. Bwana asifiwe. Yaani hilo ni tatizo. Ombewa hapa, maana yake unapokuja hapa unakuja upewe njia. Usimamaje? Bwana asifiwe. Usimamaje? Uendeleaje? Bwana asifiwe. Uendeleaje? Mbona utakuwa ni mtoto ambaye hukui sasa? Yaani wewe utakuwa hukui kabisa. Wakati mwingine tujifunze mwenyewe na tatizo, chukua hatua mwenyewe. Nitafunga na kuomba kwa muda wa siku moja. Leo sitakula. Na kesho ngoja sasa niwe na maombi ya siku 2. Ngoja sasa nitakuwa na maombi ya siku 3. Wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.